Walijua mafanikio ghafla binivu, kumbe nimejipanga niko fululu. Wale wambea na wachawi wote macho juu, wanabaki kutapatapa wote kanidu. Ona sasa nimetoka, wananiomba vocha, wanabaki nalopoka.
Yeah.
Vichwa vyao vimechoka kwa stage kama foga, ndio maana wananiogopa. Issue kabisa. Niko free kabisa. So ndoto inayobakisha sasa hivi tu ni kuweza ku take over dance yetu, kuiondoa duniani, tuweze na sisi tuna perform kwenye ma Afro Nation yale ya Ghana, Portugal, ushanielewa sijui.
Okay.
Na naona tunaelekea huko kwa sababu ngoma zangu zinapenya, wazungu wananipenda, kila show yangu huwezi kukosa watu weupe. Kwa taratibu leo na kwa kidogo hivi, lakini kesho kutwa itakuwa kwa wingi. Unanielewa? Si rahisi kila ngozi nyeupe kumpenda msanii, unanielewa?
Okay.
So mimi nimepata chance hiyo, nashukuru Mwenyezi Mungu, najiona tunapoenda, najiona kabisa ni maono makubwa sana juu yangu.
Hivi kwenye international hapo lugha kuna namna yote lugha inasaidia kutoboa hapo, kwa sababu nimeambiwa pia kuna collaboration za wazungu hapa katikati zinaendelea. Ni lugha gani zinatumika hapa?
Mara nyingi melody tu, melody na the way msanii anavyo perform kwenye video, watu hawajajua tu, au kwenye video au kwenye ngoma yake ambayo anaitoa ambayo inakuwa hit song na beat kali. Ushanielewa sio? Ukitaka mfano, umeona kuna ngoma nyingi ziko zinaiti za kizungu bongo hapa na watu wajui English, zinaiti mpaka kijijini.
So.
Kuna watu wanampenda Wizkid mpaka Kigoma huko. Are you gonna dance by Joy Demon? Ushanielewa sio? Unataka kuniambia yule kijijini anaelewa kinachoimbwa? Lakini anapenda mdundo na melody na the way ukimwangalia mtu kwa video hivi Wizkid, ndo Wizkid, unavutiwa naye. Hata vocalist ulimpenda kwa sababu ya muonekano wake. Ukimwangalia mjomba anatishia, kaweka kwenye video, unanielewa sio? Kwa mara nyingi hivyo ndio vitu vinakupeleka international, looking, melody, ushanielewa, sound, hivyo ndio vinakupeleka international, sio lazima mpaka uwe lugha. Yeah.
Kuna kile kipande ambacho umekiposti kama huko sehemu fulani hivi, Chino dot smoke marijuana sijui kile kimeenda sana kile. Alafu Toto Badi akasema sasa hapo nakopinduke na magram na lili ndo kwenyewe unapo Pasaka huko na Chino. Hivi inakuwaje?
Kitu ambacho najua mimi ni mtu wa makuzi sana. Maisha yangu mengi mimi ni ya kucheka, ya kufurahi. Watu wananijua mimi ni mtu wa kufurahi sana, na ndio maana unaona hata kila mtu anaweza kuwa na uhuru wa kunitania au wa kuandika anachokitaka. Mimi ni mtu wa kufurahi sana, so napenda matani. So pale nilikuwa naamua tu kuwachekesha wanangu, walikuwa katika mood fulani, nikaanza niwafurahishe, ndio tukawa tunafurahi pale.
Lakini kuna watu ambao wana take serious, wanaona kabisa kama mbona kama huku Chino pia anaweza kaishi huko. Tutegemee hii mipinduko ya design kama hiyo, labda lugha kama hizo.
Amepinduka, watu wategemee tu, lakini ile ilikuwa ni joking kama tani, utani. Yeah.
Chino sasa hivi tukizungumzia mmoja wa watu ambao wanafanya poa sana kwenye mitandao, nadhani nisipokutaja nitakuwa nakosea, hata Watanzania pia nitakuwa nawakosea pia. Twitter ni ya kwako, Instagram kote upo wewe, top of the town. Pengine hii kwa upande wako wewe umeipokea vipi hii kwa sasa hivi?
Kawaida tu, yeah, kawaida. Mimi nachoangalia ni kazi na watu wameamua kunisupport, nimeshukuru Mungu. Kwa sababu kilichokuwa kinatakiwa ni niendelee kukua, natakiwa kuendelea kukua kila siku. Kwa hiyo niliona kawaida tu na ninafurahia. Naomba Mwenyezi Mungu isiyo pengine ndo mwanzo wa mwisho wangu hapo, au sio bwana? Huo ndo mwanzo wangu mzuri zaidi wa kuendelea mbele zaidi. Yeah.
Ule ujumbe ambao tuliona kwamba umemwandikia Fid Q kwamba unataka collab naye, kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba yule sio Chino, ni watu tu wamejaribu kuweka kama utani na nini. Ulikuwa ni wewe pia uliandika ile?
Mimi mwenyewe message zipo mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe kwa sababu na ngoma yangu niliona wewe labda za Fid inamfaa kabisa. Yaani kawaida tu, mbona hata za China yako nishai kumuomba nikafanya naye.
Okay.
Nishaomba wasanii wengi na waomba tunafanya feeling tu na nyimbo, naona maazi anamfahamu mtu fulani nafanya naye.
Ulijisikiaje kuona ule ujumbe wa Mwana FA kwamba yani nikiona sasa Fid amekubali huku, sasa tutaona kabisa sasa mapiano imetushinda. Alafu baadaye nikakuona uko naye studio, umeingia mezama na nini, imekuwaje? Ameshakubali tayari collab lenyewe na tayari umeshawashinda sasa wanaita mapiano kwenye hili.
Hapana, bado hajakubali, lakini Nachoweza kuambia kwamba hata akikubali wasione kama tumewashinda. Asi mashindano hii ni project na hii ni riziki tu, au sio bwana? Tumemwomba Brother Fridi aweze kutusaidia. Hatujafanya hivi kwa sababu ya ushindi au ya kushindana. Watu tu waendelee kusupport muziki mizuri ambayo inafanyika kila siku.
Hivi Mwana FA hajawahi kucheki labda kuzungumza na wewe kwa namna yote ile baada ya issue kuongelea?
Hapana, hapana, ila ni brother ambaye nampenda sana na kila mtu anampenda Mwana FA, ni mtu poa sana. Yeah.
Hivi juzi hivi tumeona Diamond pia naye sasa hivi ametoa mapiano yake, na wewe ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi unatajwa sana, pengine mpaka unaanza kulinganishwa na wasanii hao ambao mara nyingi watu wamekuwa wakitaja kama wasanii wakubwa hapa Tanzania, na ndio ilivyo pia. Kwa upande wako wewe, kwanza kulinganishwa na wasanii kama hao, kwa mfano kama kina Diamond, kwa upande wako unajisikiaje labda hiyo?
Sijisikii poa, sijisikii vizuri kabisa kwa sababu si sahihi.
Kivipi?
Si sahihi. Walihitaji tu walikuwa wanahitajika kunisapoti, lakini sio kwa kunishindanisha na wakubwa zangu. Hao ni watu ambao tunahitaji msaada sana kutoka kwao, waendelee kutusaidia sisi na kuendelea kutuonyesha njia ili na sisi tufanikiwe. Unajua unashindanisha hao ni sasa kama atapo ushindanisha tena Mario inakuwa si nzuri. Na vitu ndio vinaenda hivi na siwezi kuvifurahia kwa sababu hata mimi mwenyewe vitakuja kuniumiza baadaye, au sio? Na hapo hapo pengine kuna mawili, ushanielewa sijui. Kwa hiyo sio kitu kizuri, watu wasifanye vitu hivyo. Sisi tujifunze kuwaheshimu watu ambao wametangulia, au sio? Tusiamini kwamba kupitia wanaokuwa chini wanaokuja vizuri, njia pekee ya kuwasaidia ni kushindanisha na wakubwa zao, inakuwa sio vizuri, kwa sababu si bado pia tunahitaji mawazo yao na msaada wao, hao waliokuwa juu waweze kutusogeza zaidi mbele hapa, ushanielewa sijui. Kwa hiyo hata mimi hawezi kunisaidia mtu yote nje akiniona nashindana na brother, ushanielewa? Sababu naonekana sasa sina hekima, sina heshima. Au wewe kwenu unaweza kubishana na mama yako afu kwa kutegemea kusaidiwa na jirani, haiwezekani.
Ngumu sana.
Kwa hiyo ndio sasa na hivyo, heshima inaanzia pale pale ndani kwenu, ndio itaweza kusaidia nje ya nchi, hata mtu mwingine yote kuweza kufanya kitu na wewe au kukusupport. Ya.
Pengine sasa kwa mtu ambaye anatamani sasa labda collabo ya Bwana Simba featuring Chino, tunamwambia neno gani ambaye anatazama sasa hivi?
Kikweli ikitokea namshukuru Mwenyezi Mungu, na kuna mtu ambaye atamani kufanya kazi na watu Alikiba, Diamond, Mario, au sio bwana? Wasanii wote wakubwa, hakuna mtu ambaye atamani kufanya nao. So inapotokea chance inakuwa ni kitu kizuri zaidi, kwa sababu inazidi kukusogeza, inazidi kukuaminisha kwa watu. Yes.
Hivi zile kauli za kusema kwamba amapiano inaua Bongo Flava, wewe kama msanii ambaye amapiano za nikasema miongoni mwa watu ambao umeifanya imependwa na watu kwenye maklabu wapi, inapigwa sana na tunaona namna gani ambavyo inakufaidisha. Tumeona huko matokeo yamekuwa ni makubwa sana Chino. Hii inakukata kwa namna yote ile kusema kwamba amapiano inaua Bongo Flava?
Hapana, kwa sababu ni vitu viwili tofauti, na wala venyewe amapiano hajawahi kusema mimi naiua Bongo Flava, wala Bongo Flava inauliwa na amapiano. Kwa wanaongea ni watu, kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo vyote viko sawa na vyote vinaendelea poa, na mimi hamna hali yoyote ninayojisikia, kwa sababu hizo amapiano haijaongea na Bongo Flava yenyewe haijaongea.
Kwa hiyo watu wakae kimya kwenye hili.
Wasubiri amapiano iongee bwana, mimi nakuua Bongo Flava.
Au
Na Bongo Flava iseme bwana amapiano unaniua, ndo watu waongee.
hivi vipi sasa Chino, watu wanasema bwana bora Chino tumsikie akiimba huko kwenye Bongo Flava kwenye muziki mwingine, vipi tusubirie ngoma lini? Tunawapa jibu gani hawa watu?
Muda ni bado mwingi, umri pia bado upo mzuri. Tunaishi na watu vizuri, tunaheshimu watu. Kwa hiyo tupo sana, watasikiliza vitu vyote watavisikia.
Unahisi ni woga watu wameanza kuingia sasa na Chino, ndio maana anaanza kusema oh, hatumuoni kwenye muziki mwingine huu. Hii ni kitu gani ambayo unaiona kwenye haya maswali ambayo yanaibuka kwamba Chino hawezi kuimba huu muziki mwingine?
Hapana, na huwezi kumzuia mtu anachofikiria. Kwa hiyo wao wasubiri tu, nachoweza kuambia, wanipe muda.
Wasubiri. Ali pia amesema bwana anazama huko kwenu huko.
Aje brother yetu, nampenda sana brother Ali K, nampenda sana bro.
Yo.
Yes. Yeah.
Hivi sasa hivi hatuoni bwana ukiintroduce mama yetu tumuone huko Chino, mafanikio anayo, ndinga unayo tayari, lakini mama mtu hatumuoni Chino akimweka kabisa.
Sasa ningeanza kumweka hao au ningeanza kuwa nao hata hapa msingeniona. Si unawajua wanavyofilisi.
Wanafilisi?
Angalia, wafuatilia wasanii wote walioanza mahusiano mapema afu waangalie. Kwa hiyo inabidi utumie akili. Mimi nilijifunza, nilikuwa nasoma utoboi, kwa sababu mwanamke unapoanza naye maisha chini, unapoanza kutoboa anabadilika, anaanza tena kuwa mtu mwingine. Kwa atakuwa na fight kukufanya wewe endelee kuwa wake kwa njia yoyote, na anaamini kitu pekee kinaweza kupa jeuri ni mafanikio. Kwa lazima ataanza kupiga vita mafanikio kwa njia yoyote.
Okay.
Ushanielewa? Na hiyo ndio nilikuwa najifunzaga kwa wasanii wengi zamani, walikuwa wanafeli, wanashindwa, mwisho wa siku wanakuja wanapoteza wakiwa hawana chochote. Walianza mahusiano ikiwa katikati, ukiwa unaaswa bidi vitu vingine uvisahau. Toboa baadaye ndio tafuta sasa. Anakukuta, utapata wa maana, utapata mwenye akili kwa sababu anakukuta tayari ukiwa na mafanikio na ndio utadumu naye.
Okay.
Yes.
Chino, la mwisho ile hapa, zungumza na mtu ambaye anatamani labda umwambie neno lolote ambaye litamsaidia atoke huko aliko. Inawezekana mimi nikakutaja kama na mimi nakuona kama mfano mzuri sana wa mtu ambaye ametoka chini amekuja juu na amefanikiwa pia. Zungumza naye huyo mtu ambaye yuko mtaani na kutazama kama kioo sasa hivi.
Nachoweza kumwambia hakuna kinachoshindikana. Kila binadamu kajaliwa bahati yake, kila binadamu lazima ana fungu lake kama kweli ukiwa mpambanaji. So kitu pekee unachotakiwa kukifanya unapopambania kitu chako, hakikisha uwe na nidhamu iliyokuwa imekomaa kabisa, yaani kuwa sahihi. Unajua zile usiwe mtu feki. Ukiwa feki utagombana na watu wengi na utapoteza vitu vingi, kwa sababu wewe utakuwa unataka jambo lako likikamilika, unaonyesha tabia yako mbaya. Kwa hiyo hakikisha cha kwanza hutaki kuwa feki. Cha pili uwe una akili kubwa, una busara, una upendo na watu, unaheshimu watu. Hiyo ndo silaha tu ya kwenye mafanikio. Juhudi, nidhamu, hekima.
Chino, tumalize ile verse letu lile la malijuana lile watu wanalitaka sana lile.
Walijua mafanikio ghafla binivu, kumbe nimejipanga niko fululu. Wale wambea na wachawi wote macho juu, wanabaki kutapatapa wote kanidu. Ona sasa nimetoka, wananiomba vocha, wanabaki nalopoka.
Yeah.
Vichwa vyao vimechoka kwa stage kama fogo, ndio maana wananiogopa. Ishu.
Pa! Bana, niko na mwanangu Chino bana hapa.
Club.
Bana, mimi nashukuru sana kwa timu yako.
Asante sana.
Umeua sana ndugu yangu.
Asante sana.
Tumetoka mbali pia tumekuja, umetusubiri.
Yeah.
Tunashukuru pia hayo.
Hamna noma.
Bana, nikopo na Chino tumezungumza mambo mengi sana. Bianze kama leo mwanangu bwana. Brans amesimamia kabisa mchongo mwenyewe, tuko maeneo ya Mbezi huku tumeua bwana na mwaneti Chino hapa. So make sure unadondoka pale YouTube tunatumia kama Bongo Plus TV. I'm out.